Kupatikana leo asubuhi. Kundi la waokoaji likiongozwa na shirika la Kenya Redcross limesema watu 17 bado hawajulikani waliko.
Operesheni ya kuwasaka waathiriwa wa mkasa wa maporomoko ya ardhi eneo la Chesongoch, kaunti ya Elgeyo Marakwet, bado inaendelea. Hadi kufikia sasa idadi ya waliofariki katika mkasa huo imeongezeka na kufikia watu 36. Hii ni baada ya miili zaidi kupatikana asubuhi ya leo.
As at now, we have about 16 bodies still missing and our search is still on. The area is a little bit okay in terms of weather as today. Weather is not very much bad. It is our prayers that the rain subsides so that we get ample time to continue with our search and rescue.
Kulingana na wakazi wanaofanya operesheni hii, uwepo wa maji mingi ni changamoto kuu inayopelekea shughuli hii kutatizika, wakitoa wito kwa serikali kuwasaidia kupata miili iliyosalia.
That we have, kuna maji mengi, matope na pia huko ni msitu. There is no way tunaweza pata mtu kwa hiyo msitu. Hiyo imeshindikana kabisa.
Kuna shida na sana sana ni watu wamefunikwa. We don't have enough manpower to do so. We do it ourselves as residents of this area.
Mpaka wa sasa hatujafanikiwa kupata mtu yeyote. Tungeomba serikali atusaidie kwa hali na mali, atupatie hata mkumbo zaidi ili waweze kutusaidia kutafuta hao watu.
Serikali ya kaunti ya Elgeyo Marakwet kwa ushirikiano na bunge la kaunti na mashirika mbalimbali kama vile Kenya Redcross wametoa msaada wa vyakula na bidhaa zingine kwa walioathirika, wakazi ambao wanakumbwa na changamoto nyingi wakati huu.
The National Disaster Director, Colonel Samoei, and a huge multi-agency, people from Red Cross, from both government and NGO world, and even private sector, who are managing this process. They are the ones supporting the families. So ours is just to collect and to send to the committee. Secondly, we have now have an account and a pay bill where people can have that money deposited, and we are not going to touch that money until the committee and the victims are consulted. We are just collecting it. The county has just provided a mechanism to collect. After that, the committees will go and sit down, and after they have agreed totally on how the money should be spent to support the families, then the money can be released as per consultative forum between the victims, families, and between the leadership and between this committee.
So we have managed to donate from our houses and even from the staff welfare, 12 bags of maize, together with 150 kilograms of rice, 100 kilos of sugar, and quite a number of sacks of clothes.
Mary Kyallo, Undugu TV.